Bana, leo ni solution kwa wale watumiaji wote wa Facebook, kwa mtandao wa Facebook. Umekuwa unapata shida kila unapotumia mtandao wa Facebook. Kuna mtu anakutag, anakuwekea picha za ovyo kiasi kwamba hata mtu ambaye akiview katika profile yako, akitembelea katika page yako, anakutana na vitu vya ajabu na inaonekana kama wewe ndio uliyeposti. Sasa siku ya leo nimekuja na solution. Fuatilia video hii mwanzo hadi mwisho na mwisho wa siku utaweza kujifunza. Kitu cha kwanza kabisa utakachofanya, utaingia katika Facebook yako account. Utaingia kama hivi, mimi ukiangalia ni hapa nani page yangu, utabonyeza katika vialama vitatu hivi. Kisha bonyeza, utaingia setting. Setting utashuka chini kabisa hii sehemu ambayo imeandikwa profile and tagging, utaibonyeza. Kisha bonyeza hiyo sehemu iliyoandikwa itakuletea hivi. Kitu cha kwanza kabisa utakuja hapa kwenye tagging. Nasema who can see post you are tagging in on your profile. Nani anayetakiwa kuona post ambayo wewe unakuwa umetagiwa katika profile yako? Hapa imeandikwa friend of friend. Kitu cha utakachofanya utabonyeza hapo friend for friend, utakuja sehemu iliyoandikwa only me, then utasubiria inapo save, then utakuja tena hii sehemu ya pili, sema when you are tagging in a post, who do you want to add the audience of the post if they can't already see it? Utakachokifanya utabonyeza hapa kwenye friend, utakuja uandike tena only me, itakuwa inafanya saving. Then utakuja hii sehemu ambayo imeandikwa review tags people add to your post before the tags appear on Facebook, kwamba unatakiwa wewe usome kwanza kabla hiyo post yako, yani uiruhusu wewe. Kwa utaweka on, ita open, na hapa utakapokuja utaweka on pia, na baada ya hapo mambo yatakuwa yamekaa vizuri. Ya cha msingi, endelea kufuatilia chaneli yangu kwa sababu mimi ndo Master Android, Master Android. Asante. Subscribe, share, comment. Share kitu, share kwa watu wengine waweze kuona zaidi, ila pia comment ili watu zaidi waweze kuona namna gani kazi inavyoenda na namna gani hii ina msaada kwa watu. Pia unaweza ukaandika ukaweka kwenye comment hapo kitu gani unahitaji nikusaidie.